Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu tena, ikiwa ni time nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, tutawafunga mpaka mchakae. Hiyo ni moja ya kauli ya mashabiki wa Yanga wakijinasibu nayo baada ya timu yao kufanya usajili wa maana hasa kwenye safu ya ushambuliaji. Yanga katika safu ya ushambuliaji kwa usajili iliyofanya imeweza kukusanya mabao 50 kutoka kwa mastaa wao wapya wa safu hiyo. Katika usajili wao huo, Yanga imeweza kujiimarisha kwenye nafasi mbalimbali ikiwemo safu ya ushambuliaji ambapo tayari imewavuta kikosini hapo Carlos Steno Fernandez, mchezaji huyo ambaye anatokea pale Angola, yuko Yacouba Sogne, mchezaji ambaye anatokea Burkina Faso, yuko Michael Sarpong, mchezaji ambaye anatokea pale maeneo ya Ghana, pamoja na striker mzao hapa namzungumzia Waziri Junior, mchezaji ambaye alitokea katika klabu ya Mbao FC. Washambuliaji hao wanne katika timu walizotoka wamemaliza msimu 2019-2020 katika ligi zao wakiwa na jumla ya mabao 50, jambo ambalo linaipa faida Yanga kuanza msimu ikiwa na washambuliaji wenye uchu mkubwa wa mabao. Sarpong aliyetokea Rayon Sport ya Rwanda msimu uliopita aliweza kufunga mabao 16, huku Waziri Junior aliyekuwa Mbao FC akiweza kuifungia timu yake mabao 13 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa 2019-2020. Yacouba Sogne aliyekuwa Asante Kotoko ya Ghana alifunga jumla ya mabao 12, huku Kalinosi katika kikosi cha Petro de Luanda pale nchini Angola akifunga mabao 9 na kuweza kutoa asisti 5 za mabao. Mbali na kuwa na uwezo mkubwa, Mido huyo ameweza kufunga pia ni mpishi mzuri wa mabao. Nyota wote tayari wameungana na wenzao kambini katika maandalizi ya msimu ujao. Kasoro Mido huyo kutoka pale nchini Angola pamoja na Yacouba Sogne ambao muda wowote kuanzia sasa wanaweza kutua hapa nchini na kuanza kazi rasmi ndani ya kikosi hicho cha Da Young Africans. Katika mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria Ubungo jijini Dar, Sarpong alifika kwa mara ya kwanza akiwa na nyota wengine wa kimataifa kutoka DRC Congo, winga Tuisila Kisinda na kiungo mkabaji Mukoko Tonombe. Wachezaji hao walifika kwa ajili ya kuungana na wenzao kuanza kazi rasmi ya kuifanyia Yanga kuirudisha nguvu yao ya kutoa mataji kama zamani. Mbali na wachezaji hao, pia aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mbasa Mazingisa ambaye kwa sasa ni mwajiriwa wa Yanga naye alifika mazoezini hapo kwa mara ya kwanza. Sarpong alisema kwamba kitu cha kwanza ninafurahia kuwa hapa baada ya kujiunga na wenzangu, nimeona mashabiki ambavyo wamenipokea na ninawaahidi tutafanya kitu kizuri kwa ajili yao. Wakati huo huo, taarifa kutoka Yanga zinasema kuwa kocha Cedric Kaze raia wa Burundi mapema wiki ijayo atatua hapa nchini tayari kuanza kuinoa timu hiyo akichukua mikoba ya Mbelgiji Luc Eymael ambaye aliweza kutimuliwa ndani ya kilabu hiyo, ambapo kocha huyo aliweza kureplace nafasi ya Mwinyi Zahera ambapo kwa sasa hivi anaiongoza klabu ya Gwambina FC, ambapo kocha huyo aliweza kutimuliwa na nafasi yake ikachukuliwa na Luc Eymael. Sasa Luc Eymael mara baada ya kuweza kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwaka 2019-2020 aliweza kutimuliwa ndani ya kikosi hicho na nafasi yake ikachukuliwa na Cedric Kaze. Yanga kwa sasa inafanya mazoezi chini ya kocha wa viungo, hapa namzungumzia Riedoh Berdien raia wa Afrika Kusini, ambapo program hizo za mazoezi anazipokea kutoka kwa Cedric Kaze. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unanidropishia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Pia unaweza kualika ndugu jamaa pamoja na marafiki ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuache tu nikuambia bye bye.